Unasimama hivi. So hii hakuna shida.
Sema mdosi uko poa? Sasa habari ya kwenu? Mdosi. Salama. Sasa warembo tena wewe umetoa uniform. Huyo ametoa uniform saa ngapi? Na hapa ndiye sasa. Tunakaribisha mko poa. Vizuri sana. Tunangoja gavana, karibu gavana mdosi anafika, gavana atafika saa hii. Hospitali salama, uko salama. Sasa uko salama. Salama sana.
Salama sana.
Karibu sana. Mko poa?
Tuko poa.
Watu ya jua kali. Naona mmebeba mafaili hapa.
Ni jembe sasa. Ukienda shambani unaenda na
Sasa mko salama.
Safi, tuko chonjo.
Hata sisi tuko poa, hakuna maneno. Baba na anasema anakuja.
Nilikuwa nafikiri sio fomo. Kai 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 kai.
Karibu watu wachache hapa. Si wengi.
Ai ai ai. Sasa. Ai.
Watu wachache tu.
Wachache tu. Ai. Ai. Poleni kidogo.
Salama. Tuende tu hapa.
Tuende tu.
Lakini tunataka tuende kwingine.
Oh, hapa ni ile ya nini?
Salamia hawa wadosi kidogo.
Oh, hawa hawa hawa.
Unajua kama na ama umesahau yeye.
Kabisa. Ehe. Habari siku mingi.
Hawa watu
Yes, kabisa.
Sasa
Very good. Yes.
Hii ni wadosi wengine hapa.
Hi, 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 hi. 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 Hi, ma'am.
Huyu ndio ya kujenga ile So we just want to, hii ndio ile shamba ya jua kali.
Unaendelea vizuri? Very good. Very good. Very good. Okay.
Tumeanzia hapa.
Oh, But we can walk kidogo.
Hatuwezi kuenda mpaka juu kwa sababu tunataka walk kidogo.
Simu yangu huwa na count my steps.
Mwambie wewe alete simu. So we just want to show you hapa kwa gari.
Oh, sasa Peter, I was about to ask uko wapi?
Mtu ako hapa.
Peter, usipofika hapa. So sasa tulete jua kali yote.
Jua kali tukileta hapa, hii watu hawatapita.
What kind of structures
Check. Fungueni kidogo.
Ile ya brown yule.
Mtoto wangu wa
Tulikuwa na Njoroge.
Mushikilie. Huyu baba yetu hapa amekuwa akilia saa yote ananiambia jua kali, jua kali.
Hata tuliambia president na madam akaniweka tukaongea na president akalia madam akalia kwake.
Tulikuwa
That's why we are talking with a lot of confidence because the president is behind nyinyi kusaidika hapa. So nilienda bunge nikauliza swali. So watu ya Community of Lands are coming here. Lakini sasa tumeenda kuchunguza pale, kumbe shamba hawajabadilisha Nairobi. Pale inaonekana ni yao.
So it's even easier because hawajanini.
So what happened, ni watu walienda kotini, I think they colluded wale officials ya zamani na wale watu wamechukua shamba, they backdated documents. Now it's very easy, shamba ni yao.
It's easy.
So nimesema wakuje wachache, these are the officials are around 20.
Ah, okay.
But we have been telling you tulikuwa tunaenda na Njoroge na Kuria every time. Tumekuwa na hawa. Si ni hivyo, si tumekuwa na hawa kila siku. The governor was well represented, si ndio?
Yeah.
Na nikasema gavana tu, nilikuwa nimekueleza tunataka tufanye fence ya tunafanya fence ya nini tu ya sengenge, chain link for the time being, because unajua vile kufence hii shamba yote na mawe si rahisi.
Fencing. Unajua It's expensive.
It's expensive and unajua tumeanza juzi kama budget zimeenda, lakini gavana atajua vile atafanya, tukuje tuweke tu ile ya nini, alafu kutoka hapo hii watu ya mahindi ni watu ya prison.
Itakuwa pesa mingi. Ishaenda. Tutajua venye tutafanya.
Ofisa ni judge prison, nilikupigia simu juzi.
Officer, nimemuona mahali.
Hii ni watu yako wamelima hapa.
Lakini it's not official that walikuwa wanalima, pia walikuwa wanalima.
Cause bado haikuwa ikae ama
Lakini tutawaita, tutakuja hapo tumeongea nao, nilima mtu akaongea wakasema hawana shida. So watu ya jua kali tutapea chairman wenu waongee na gavana dakika moja. Gavana waongee, sisi tunataka kwenda ile shamba ya 100 acres. Kama kurua mbele tulikuwa tuna hii lami tunaweka. This is the lami tunaweka, hii barabara inaenda mpaka huko juu. Lakini bado wamefunga, tumepitia hii.
Okay.
So anytime hapo ikikuwa lami na hao wakipata hapa itakuwa mzuri.
Takuwa mzuri.
So that we can remove all of the people wale wanakaa Biashara Street, wale mpaka huko town, wale watu watulia town wote wakuja hapa.
Huko everywhere.
Na walituniambia kwanza nikushukuru kwa sababu through Njoroge siku ile tulikuwa na yeye. Hao watu hawajisumbuliwa na watu yako wale wanakata nini. Si mlisema hivyo ama eh?
Yeah,
So mlisema unajua mimi na ripoti ndio ikuwe haraka kidogo. Eh. Na Njoroge alikuwa na Kuria alikuwa, tukakubaliana tukasema tunataka kukushukuru pia kwa niaba yao kwa sababu they were very happy. Na hao wamesema hawataki maneno ya vyama. Unajua watu wengi wanajificha nyuma ya vyama saa hii. Hao wanataka ile mtu anawasaidia because nimeona watu wengine wameenda huku wanarudi wanasema sasa tutakuja na chama fulani mtupigie kura, chama hii itaenda kufanya kazi, ni huyu anafanya.
Kabisa.
Na mimi nimewaambia hawa mimi support you 100%, they know.
Kabisa, kabisa. Na tutafanya vizuri pamoja.
Tunafanya mzuri, hata Njoroge yako hapa na huyu nakuja simuaje. Kama leo tumetoka huku chini maneno ya soko, tumeenda kuongea soko huku ile ya Riji na watu wamefurahi, tukaongea yeah.
Ah, yes.
And the people are very positive on many things. So Njoroge, dakika moja utaongea kwa niaba ya hao watu.
Asante. Your Excellency the Governor, mheshimiwa wetu, mwakilishi wako hapa CS na mwanajeshi hapa. Mwanzo kabisa ni kushukuru sana, tulikuwa tuna wasiwasi kila siku, hawa kwanza wamekutetea sana na mheshimiwa tumekuwa wakikusema kila siku, na in fact mikutano ile tulikuwa juzi, tulikuwa tumeuliza mheshimiwa uwe mkutanoni kwetu, ndio wale watu wa jua kali wakujue. Na Mwenyezi Mungu ni mzuri, umefika leo, hata kama hatuko zote, tunashukuru kwa kuja. Kweli hapa tulipewa hii kiwanja tangu 1985 na former President Moi. So tumekuwa it's 40 years kutoka siku hiyo tumekuwa tukistruggle, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Leo ndio tumefika kielelezo mahali pengine. Tunajua mbele yako na mheshimiwa na timu yako tutaingia hapa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hatuna mengi, ni kushukuru na tunakuomba. Tutakuwa na general meeting ya jua kali wote, na tafadhali ukuje utuone, ndio tuongee na wewe, tujue tunaelekea.
Okay. Sawa. Sawa.
Huyu amekutetea sana kila siku.
Kabisa.
Nasema gavana wetu msimuache.
Ndugu yangu huyu kabisa.
Ni kweli, usimuache pia, amekutetea sana na hawa wako nyuma yako kila siku.
Kabisa. Kabisa.
Tumekuwa na mikutano karibu tano kwa ofisi ya mheshimiwa, na nashukuru kweli ametupia, alipeleka ujumbe kwako na umefika.
Yes. Yes. Kabisa.
Sisi tunalia sana, uwezeshe sisi tuingie hapa.
Kabisa. Kabisa.
Ukiniangalia mimi ni mzee, ni kweli ni mzee.
Sio sana.
Ni mzee sababu sitaki kuongea sana, lakini ukisema mimi si mzee, mzee wa baba yako, si tumtengeneze magari zake sana
Ah, very good.
He has been a mechanic for many years.
sana sana.
Very good.
Pale Bontana.
Yeah, tumemfanyia kazi miaka nyingi sana, na nashukuru sababu unaeleza kazi yake ile alifanya.
Asante.
Ni nzuri sababu alikuwa na umeendelea nayo, na Mwenyezi Mungu akubariki.
Yes. Asante.
Si tunaomba tu utukumbuke. Huyu ndio organizing secretary wetu, nataka kusalimia na yeye aseme jambo.
Sawa. Ah, very good. Sawa. Yes.
Tuko wengi hata ma vice chairman, lakini wako tuko wengi.
Yes, wako wengi. Niulize tu kabla uongee. Huyu anataka kupita, tuondoke kidogo apite. Oh, ni part of us.
Hapana, hapana, hapana.
Okay. Haya, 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 haya.
It's part of us.
Langu ni machache.
Oh, tumefungia hawa.
Hapana. Hapana,
Tufungue tu kidogo school
Hapana.
ile school bus.
bus ipite.
Oh.
Watoto wasisikie njaa sana.
Watapitia hivi eh? Bwana Gavana.
Ehe.
Langu ni machache sana.
Yes.
Hii shamba unaona eh? Tulipewa 85 na Mheshimiwa Moi.
Yes. Yes.
85.
Yes.
Kutoka siku hiyo mpaka sasa ni 40 years.
Nilikuwa mdogo.
Na mimi nilikuwa kijana mwaka 40.
Si ndio?
Unaona mwaka imesonga.
Kabisa.
Sasa hata Wanaisraeli Musa hakuwafikisha Canaan, walienda kufikishwa na nani?
Kabisa.
Na Joshua.
Na Joshua.
Ya Joshua.
Sasa Joshua wetu ni nyinyi wawili?
Wawili.
Wawili.
Tuingie kwa hii shamba hii.
Very good, very good.
Asante.
Asante.
Gavana, hata nilikuwa nimewaeleza hawa, tuliongea na president akakubali, akasema tuwasaidie na hiyo. So as much as mnasema sisi pia president is aware, the president is also aware that hii shamba ni yenu.
Sisi watatu.
Hawa walikuwa wamesema wanataka kabla hiyo mkutano yenu mlisema mnataka kuona gavana kwa ofisi yake, and I think I told you that they will come and see in your office that it will be around 5,000 wale wanataka kuona.
Sawa. Uliniambia. AGM ni ya lini? Ama hawajaweka?
AGM ni baadaye, lakini wakuje
Tutapanga.
Ni wewe utatupatia date ya kukutana na wewe, wewe uko available.
kwanza hao wote, hao watu wote wakuje kwanza kwa ofisi so that you can also understand and see how many they are.
Mkuje tuonane kwanza. Tujue issues. Kabisa.
Ni watu wengi sana. Ukienda kwa hiyo, in fact kama siku nilisema tufanye kisiri wasikuja hapa.
Wakuja.
Kwa sababu hapa ingekuwa you need a mic.
Imejaa sana. Imejaa sana.
Ungetaka mic hapa kuanza kuongea, and because I know tunaenda prison na yuko ofisa ametoka Nairobi, hiyo tuta anataka kuenda, ndio nikasema waje akuje tu because our aim was going to see hiyo shamba ya 100 acres.
Huko huko.
Kwa hivyo gavana, karibu sana.
Asanti. Na niseme kwanza asanti kwa mheshimiwa.
Uongelesha dakika moja.
Ukweli kila siku amekuwa akiniambia tusukume tusukume hii maneno na mpaka tukaipeleka mpaka kwa mkubwa mwenyewe. Na pia ningetaka tu kumtetea kidogo pia mkubwa yeye mwenyewe pia. Because kila kitu tumeitisha Arama katika hii kaunti ametupea.
Ametupea.
Kweli uongozi ni gani?
Ndio.
Surely.
Ndio.
Si ni yule mtu mkienda mnamulilia anawasaidia. Na mimi nataka ni wa challenge nyinyi watu wa jua kali. Kuna welders wa jua kali. Wewe uko hapa. Tulikuwa na mkutano kubwa sana Naivasha last week. Ilikuwa last week, Urban Forum. Urban Forum ikakuja wazee wa welders wakakuja, leaders kutoka Nairobi. Wakasema ndio wamepewa contract ya milioni 700. Can you unaweza understand hiyo?
Yeah.
Ni pesa mingi sana. Na wao ndio wanafanya zile madirisha katika affordable housing, zile milango, si ndio hizo vitu?
Na milango.
Na sasa wewe, cause tunaenda pale kuona hiyo so that tuongezee affordable housing pale. Pale Soilo kuna zingine, kule kwingine kuna zingine. Si tukileta hawa watu ni vizuri pia washikane pamoja waweze kupewa contract kama hiyo. So that pia mpate hii pesa tunasema. Kustaki hii pesa inaenda kwa wengine na watu wangu wa Nakuru hawapati chochote. Na sasa because umesema wewe ni mzee kidogo, although haukai mzee sana. Ningetaka siku hizi kabla mfanye maritaya, muwe mmepata kazi mzuri ya sasa kwenda kufanya nini?
Tutashukuru sana.
Kuchunga familia zenyu na kurelax. Kwa hivyo tuta pia utanisaidia. Ikifika madirisha na nini, President alisema zinafanyiwa na nyinyi watu wa jua kali.
Actually, Sahi, Your Excellency, what we require immediately, all these over 20 markets, we require the smart stalls. Every market requires 200 smart stalls.
Kila market
Kila soko moja inahitaji hizo smart stalls 200.
na goja, slow down, anasema kila soko moja market ngapi?
200.
Stalls ngapi?
200.
200. Na mimi kama kaunti ya Nakuru niko na markets ngapi?
Uko na market saa hizi 22.
So actually I think they're 24.
They are 24, the ones that is, yes.
Oh, the two are to be advertised. So kama 24 times 200, hiyo already ni stalls ngapi? So kazi ninayo. Mhesh, tukifanya hii kazi pamoja tutawainua.
Itakuwa.
So that isiwe story, tukiwaambia kabisa tunataka kuinua watu isiwe story. Na mimi najua hata nikiwaangalia kwa sura mtaturudisha tu. Na sisi tuwafanyie kazi. Na mshikilie Arama wangu kabisa. Wakati mwingine alikuwa ananiambia nataka kwenda kutoka Nakuru, nikamwambia nitamfungia hapa kwake. Hataweza toka. Atakaa hapa. Because by the way, kama kuna mheshimiwa anapenda na anakaa karibu na watu wake, ni mheshimiwa Arama. Hiyo hata sio kusema tuko ni rafiki yangu. Anakaa karibu na ndugu yetu hapa. Kila siku naona anatu represent kila mahali. Vile kina Kuria hapa na Josh hapa pia wanafanya. Kwa hivyo hii team iko sawa. Tutaendelea kusukuma sana hii shamba irudi kwenyu. Na ya kwanza, unajua hizi ile vitu watu wamejaribu kuiba, the first thing unafanya ni kufence so that you take possession, so that yule anataka kukimbia kukuja kusema ni yake, sasa si atatokea. And after that haraka haraka si tutafanya, although sielewi jua kali ni nini structures wise ni nini huwa tunahitaji kuwafanyia.
No, what we need to do once we fence, tutakuja tutatafuta tukuja hii mahindi yatoke. Hao watu wanataka maneno mingi. Tukiweka nini namna hiyo, tukiweka shed si mahali wanakuwa na
Wanajipangia hapo.
What we want, unajua hii kiwanja ya Sony Tuweze kuoccupy hapa sote.
wanakaa.
Tunataka hii laini kama ni laini kuzunguka hivi tukuwe na small stalls.
Tudogo tudogo kila mtu, so kila mtu
Alafu
Mahali wanaweka vitu
atoshe.
hiyo kiwanja ibaki open.
zao open
Si kwa mtu, mimi nikuja nafanya kazi naenda, lakini niko na stall yangu.
Yes, unaenda. Yako pale.
Yeah.
Na kwa
ya kuweka vitu
So
sababu so that
zake.
itaoccupy watu wengi.
una lock vitu zako.
Yeah, lakini kiwanja tujengewe shade ikuwe open.
Okay. Na kwa sababu nyinyi ni si hata nyinyi mnafanyaga hizo kazi.
Sawa, yes.
Hao ndio watafanya.
So hata nyinyi tu si ni nyinyi tu mtafanya, mtajua hiyo.
Ni sisi, ni sisi, ni sisi.
Hao ndio watafanya.
Mtajua venye tutafanya so that mfanye hiyo kazi, mtengeneze vizuri.
Yeah.
Na mimi na Arama hata tukimaliza hii term tuwe tumeweka watu wa jua kali mahali pazuri.
Hiyo zitakuwa we will have done.
Si tutakuwa tunalala usiku tunajua tulifanya kazi. Kwa hivyo nyinyi Yes.
Hapo gavana, usikuwe na wasiwasi. Tunauliza watu wa jua kali.
Yes.
Gavana na mheshimiwa walitupeleka wapi?
Pale na president.
Asandi yetu tunamwambia nini? Asandi yetu ni kumrudisha wapi?
Hapo watu ya Nakuru Town West, madam, I can tell you, hawataki maneno ya siasa mingi ya vyama.
Tano.
Hao wanataka kusaidiwa. Na mimi nimewaeleza mara mingi kila siku na kuwaambia hawa president ndiye anakusaidia.
Si niliona walienda Jubilee na waka Although last time waliniangusha kidogo. Hebu wameniangusha.
Lakini hawa by the way wengi hapa kwa sababu pia nilikuwa pande hiyo.
Yeah.
Ni kwa sababu walikuwa upande ule na unajua
Yeah.
Najua sasa ni siasa.
wako strong.
Ni siasa sasa kwenda kusema wacha Susan pigia huyu nini.
Pigia mwingine, lakini sasa tuko pamoja.
Lakini tuko pamoja.
Yes.
Alafu hata watu wanasema hata hawataki maneno ya kuambiwa ati president, wanajua president wao ni William Ruto.
Yes, kabisa.
Tumekubaliana.
Si ndio?
Tumekubaliana. Hao wana maneno.
Kabisa.
Kitu ningekuja kuuliza tu kitu kimoja.
Yes.
Through wewe na through mheshimiwa.
Yes.
Kama mnaweza kupitisha ujumbe wa jua kali.
Yes.
We are so many.
Yes.
So many.
Yes.
Mheshimiwa amekuambia almost 10,000.
Hao ni wengi.
Upeleke ujumbe kwa mtukufu rais.
Yes.
Watu wa jua kali, hata kama tutafutiwa mahali pengine, mpeleke ujumbe. Tukiona tumetimiziwa, tunainulia Mwenyezi Mungu.
Unajua ni wengi sana wanaona watatosha hapa.
Oh, lakini wacha tuanze na hapa.
So wacha tuanze na hapa.
Hapa hapa hapa.
Hata nilikwambia siku ile.
Tusha waseto, sasa
Ndio hapo tu,
Once we settle you
tutafute kwingine.
asante, hapo ndio hapo.
here, settle nyinyi kwingine si ngumu.
Si ngumu.
So long as tuko na governor, tuko na president, hakuna shida itakuwa.
Hakuna kitu itatusumbua.
Tunawapenda nyinyi kutoka gavana, mheshimiwa na president wetu.
Asante. Asante.
Asante.
Ni kweli.
Asante.
Tunashukuru sana, lakini usikose kutembelea tena ama utualike ofisi yako sababu ni kubwa.
Yes. No, kwanza mtakuja ofisi kwanza, sio wote.
Tupatie date.
Nitapea mheshimiwa Arama date. Kwa saizi nikikupea date ni ya uongo. Kwa sijui kalenda inakaa aje.
No, tutapanga.
Tupatie mheshimiwa.
Wacha niende niangalie kalenda, alafu niambie mhesh tupange vizuri, mkuje.
Tutapanga. Tutapanga. Tutapanga.
Tutashukuru sana.
Kwanza tuanze na nyinyi, mnipee maneno, mniambie nini hapa, nini, fanya hivi, fanya hivi, alafu sasa tukutane the whole group.
Mbarikiwe sana wewe na mheshimiwa na timu yako.
Yes.
Acha Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante.
Kwa hiyo muda mmechukua, mmetuongelesha na tumetoka hapa tumejua leo Bwana Arama ahadi yake imetimia.
Asante. Yes. Kabisa.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kabisa. Amen.
So wacha tuende, nyinyi watu ya jua kali, tunaweza wacha nyinyi muende kufanya job. Wacha sisi tuende na wengine tuende kuona hiyo shamba. Itakuwa ni mzuri.
Mbarikiwe sana. Thanks very much.
Tumeshukuru sana.
Asante. Asante. Tumeshukuru sana.
Mwesh, iko walimu wa hii shule wamesikia mheshimiwa na gavana wako hapa.
Oh, walimu.
Fungua njia hapa.
Oh.
Tusiharibu kura. Unajua madam,
Oh.
Oh.
kura iko hapa sasa. Na vile hii ndio kazi yetu.
Walimu, habari zenu? Nyinyi ni walimu.
Kabisa kabisa.
Hatuwezi tukaachilia.
Oh, mnafundisha hapa.
Na mko hapa, na mko wengi.
Sawa sawa.
Wengi sana.
Very good.
Hebu nisalimie gavana kwa mkono.
Sasa uko part of this. Wewe uko hivi.
Baraka nzuri sana gavana, karibu
Gavana.
Oh, mlikuwa hapa shule.
sana. Nimesema sikuji kama sijakushika mkono yako.
Oh. Umefika, umefika. Na asante kwa kazi mnafanya kwa watoto wetu kabisa.
Asante, karibu. Hata si tumeshukuru. Kututambua hadi kukuja karibu hapa si rahisi.
Oh, kabisa.
Tutakuja kuronje barabara, so tutaingia.
Lakini tutakuja, tutaingia siku hiyo.
Hii barabara tunaweka rangi.
Karibuni, tumewangoja.
Siku hiyo tutakuja kuongelesha watoto na nyinyi, si ndio?
Karibu sana. Haya.
Asante kabisa.
Yeah. No.
Ya pesa.
Hiyo ndio mbaya. Hiyo ndio mbaya.
So, mtoroka. Tutakuja kesho.
So, lazima tuwasettle. Hii ni iwe hiyo pia ni legacy yetu na mheshimiwa.
Hapana, hizo hizo tatu kwa uzuri
Hiyo lazima tufanye.
We have portions of
ni hii walikuwa wanataka kuiba huyu hapa.
Oh.
lakini walikuja tu, ni surveyors tu walikuja, lakini wakafukuza.
Huyu ako na title ya ukora, lakini nimemwambia waachane naye.
Oh. Haya.
Amekuja naye kuja kunieleza vitu zingine za ujinga.
So,